بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله Muhammad وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا العمل بما علمنا إنك ولي ذلك القادر عليه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ni majlis ya 12 katika majalis za kitabu Bulughul Maram, na leo tuko na mlango wa adhana, na jana tuliishia katika hadithi ya Ibn Umar, hadithi ya Abdullah ibn Umm Maktum, na leo tunaanza na hadithi nyingine tena ya Abdullah ibn Umar. Kadhalika amepokea hadith kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma akisema anna Bilalan adhana qabla al-fajr, anna Bilalan adhana qabla al-fajr, ya kwamba Bilali aliadhini kabla ya alfajiri, yani kabla ya kuchomoza alfajiri. Faamarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alimwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam an yarji, arudie, fayunadi, anadi kwa kusema ala innal abda nama, tambueni hakika mja wa Allah amelala. Ala innal abda nama. Rawahu Abu Daud, Abu Daud amepokea hadithi hii, wa dha'afahu, na ameidhofisha Abu Daud. Tayib. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. طبعا hadithi iliyopita maelezo yanaonyesha kwamba hii ilikuwa ni kabla ya adhana kuwa ni sheria pale mwanzoni, kabla hakuwa adhana rasmi sheria. Kama mnakumbuka, Bilal ndio aliyefundishwa adhana Abdullah ibn Zaid. Kwa hiyo ilikuwa ni kabla ya kuwa adhana kuwekewa sheria hapo mwanzoni. Tayib, na hii alikuwa anaadhini yeye, afu baadaye anaadhini Abdullah ibn Umm Maktum. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سمعتم النداء, pindi mnaposikia wito, mnaposikia adhana, faqulu, basi semeni, mithla ma yaqulu almuadhdhinu, mfano wa anayoyasema nani? Muadhdhin, semeni hivyo hivyo. Hii ni riwaya muttafaqun alayhi. Walilbukhari, na riwaya iliyokuja kwenye Sahih al-Bukhari radhiallahu anhu, mithluhu, mfano wake. Kadhalika walimuslimin, katika riwaya ya Muslim an Umar radhiallahu anhu, fi fadli alqawli kama yaqulu almuadhdhin, katika fadhila za kusema kama anasema muadhdhin, kalimatan kalimatan, neno kwa neno, siwa isipokuwa alhayya alataini. Alhayya alataini ni zipi? Ombeni. Naam, hayya ala salah na hayya ala alfalah. Fayaqulu, anasema la hawla wala quwwata illa billah. Kwa maneno yote utamwiga muadhdhin, neno kwa neno utamwiga, isipokuwa kwenye hayya ala salah, hayya ala alfalah. Tayib, hapa kuna haja ya kutaja adhana na sunna tano. Adhana na sunna hizi tano, sikiza kwa makini, sunna tano za adhana. Ya kwanza ni kuraddid, kukariri anavyosema muadhdhin, an taqula mithla ma yaqulu almuadhdhin, kusema kama anavyosema muadhdhin. Hiyo ya kwanza. Ya pili, muadhdhin akisema ashhadu, akimaliza kusema ashhadu anna Muhammad rasulullah, au akisema ashhadu an la ilaha illa Allah, akishamaliza ile ya mwisho wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, akimaliza na yeye unasema wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bil islami dina au Muhammadur rasul bil islami dinan. Tumeelewana? Utaongea maneno hayo baada ya kusema wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sunna ya tatu ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza, baada ya kusema la ilaha illa Allah. Akisema la ilaha illa Allah, unatakiwa mswalie Mtume pale kwa sigha yoyote. Ndio maana wengine wanasema la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah sayyidi sallallahu alaihi wasallam, alafu naingiza Allahumma rabba hadhi da'wati tam. Ile kumswalia Mtume pale imethibiti. Kwa sunna ya nne ni kumswalia Mtume, kuomba dua ile Allahumma rabba hadhi da'wati tamma. Kwa baada ya kumaliza adhana atamswalia Mtume.
Alafu baada ya hapo utaomba dua ya adhana, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan alwasilata walfadila wab'athuhu maqaman mahmuda alladhi wa'adta. Imekuja ziada kwa Abi Daud, innaka la tukhlifu al-mi'ad, lakini ni ziada ambayo sio sahihi, ziada ambayo sio sahihi. Kwa hiyo alladhi wa'adtahu ndo mwisho. Na sunna ya tano ni kuomba dua, kujiombea wewe mwenyewe dua, kama anavyosema Al-Qahtani katika Hisnu Muslim, fa inna ad-du'a baina al-adhan wal-iqam la yurad, fa inna al-adhan baina ad-du'a baina fa inna ad-du'a baina al-adhan wal-iqam la yurad. Kwa hakika dua baina ya adhana na iqama hairudishwi, hairudishwi, inapita, inakubalika dua yako. Ama kujibiwa naweza sio lazima ujibiwe mapema, lakini dua inakubalika. Allah ndiye anajua atakujibu lini, lakini dua inakubalika. Kwa hizi ndizo sunna tano za adhana. Nitaziuliza hizi siku moja, nitawaulizeni tu. Mbona nyepesi? Au kwa sababu nimezisema tano, nimezipa namba, naona shida hapo. Mbili ni hizi, ngeni ni hizi mbili au tatu ndo ngeni. Kusema anavyosema muadhin ni maarufu, si ndio? Akimaliza wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, wewe unarudi unasema wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Sio ya pili, alafu unaendelea kule la haula wala quwwata illa billah, kuanzia hayya ala sala unamalizia. Sawa? Hiyo ya pili. Ya tatu, kabla ya kusema Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma, unamsalia mtume. Unamsalia mtume sallam pale kwa sigha yoyote, kama unafanya kwa sigha Ibrahimia, kama unasema tu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kisha ya nne unasema Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, dua maarufu. Ya tano kujiombea dua wewe mwenyewe, kwa sababu dua baina ya adhana na iqama hairudishwi. Hizi ndio sunna tano, zimeeleweka? Jamil. Tayib, atasema la haula wala quwwata illa billah. Tayib. Anasema al-Amir as-San'ani, faida: akhraja Abu Daud an ba'd ashabi an-nabi sallallahu alayhi wasallam, ametoa Abu Daud katika sunani yake kutoka kwa baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna Bilalan akhadha fi al-iqama, Bilal alikuwa akikimu. Falamma qala, aliposema Bilal qad qamati as-salah, qala an-nabi sallam aqamaha Allahu wa adamaha. Sheikh kusikia hiyo, aqamaha Allahu wa adamaha. Riwaya Abu Daud, Mtume alisema hivyo, aqamaha Allahu wa adamaha. Wa qala fi sa'ir al-iqama, na katika iqama akasema maneno mengine yote, yani kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Umar katika adhana. Tayib, kuna katika iqama imekuja maneno ambayo riwaya ya Abdullah ibn Umar ambayo haikuja kwenye sharh, imekuja katika sharh, yani haikuja katika hadithi, imekuja katika sharh, amesherehesha kwamba pia mtu anafuata maneno ya nani? Ya anayekimu. Akisema naye anafuata vile vile anayekimu, pia imekuja. Kwa hiyo ni hadithi ambayo ameitaja Abu Daud, lakini ni hadithi dhaif. Lafudhi nini? Dhaif. Tayib. Hadithi inayofuata ni hadithi ya Uthman ibn Abi al-As radhiallahu anhu qal, anasema Uthman ibn Abi al-As Allah amridhie, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ij'alni imama qaumi, nijalie mimi kuwa imamu wa watu wangu, kuwa ni imamu, yani nijalie kuwa ni imamu, mimi ndo nawasalisha. Faqala, mtume akasema, anta imamuhum, wewe ndo imamu wao. Waqtadi bi adhafihim, na mfuate, muige yule mdhaifu wao, mlemavu, mgonjwa, Mzee, yani umuige uwaswalishe watu swala ya yule mtu dhaifu. Swala yako izingatie yule mdhaifu wao, ndio uswalishe kwa kumzingatia yeye, kwa kumzingatia yeye, usimrefushie ukamtilia mashaka. Wattakhidh muadhinan, nafanya muadhini, kuwa na muadhini, jichukulie muadhini wewe, jifanyie muadhini, lakini muadhini huyo la ya'khudhu ala adhanihi ajra, hachukui kwa adhana yake malipo. Fanya muadhini ambaye hatochukua malipo kwa adhana yake, hana malipo. Na swala la muadhin kuchukua malipo ni swala ambalo wanachuoni wamekhtalifiana. Kuna ambao wanasema inajuzu kuchukua malipo na kuna ambao wanasema haijuzu kuchukua malipo. Yani kauli mbili kwenye masala haya. Na hapa kauli ya tatu, mtu ambaye amesema kwamba kutoa adhana kwenye sehemu maalumu, labda kuna tukio maalumu akaambiwa mtu njoo utolee adhana, itajuzu kuchukua malipo kwa ishu hiyo, lakini adhana za misikitini hamna kuchukua malipo. Na kuna ambao wameenda kusema kwamba inajuzu kuchukua malipo. Wa an Malik ibn al-Huwairithi radiyallahu anhu qala qala lana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alisema kutuambia sisi nabii wa Allah sallallahu alayhi wasallam, idha hadarat as-salatu, itakapohudhuria sala, falyuadhin lakum ahadukum, awaadhinie mmoja wenu, awaadhinie mmoja wenu, awaadhinie mmoja wenu. Idha hadarat as-salatu, pindi utakapohudhuria, utakapofika wakati wa sala, falyuadhin lakum ahadukum, na awaadhinie mmoja wenu. An Jabir radhiyallahu anhu, kutoka kwa Jabir, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala li Bilal, Mtume alisema kwa Bilal, idha adhanta, pindi utakapoadhini, fatarassal, adhini taratibu, fatarassal, adhini taratibu, usifanye haraka, tarassal, pole pole, adhini pole pole, usiadhini. Kuna baadhi ya watu wanaadhini Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu la ilaha illa Allah. Adhana haiwi na haraka haraka, adhana haina spidi. Fatarassal, ukiadhini adhini taratibu, Allahu akbar, Allahu akbar, fatarassal, usiende mbio kwenye adhana. Mbio zinakuwa kwenye iqama, sio kwenye adhana. Wa idha aqamta, na utakapoqimu, fahdur, fanya haraka. Ndio maana tunaqimu Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. So uqimu kama Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala as-salah, hayya ala as-salah. Sheikh, iqama, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala as-salah, hayya ala al-falah, qad qamat as-salah, qad qamat as-salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hiyo ndio iqama, maneno yake yanafuatana. Usifanye adhana kama iqama na iqama ukaifanya kama adhana, la. Wa idha adhanta fahdur, wa idha aqamta fahdur, na ukiqimu fanya haraka, maneno yake yataja haraka haraka. Waj'al, nafanya jalia, baina adhanik, baina ya adhana yako, wa iqamatika, na iqama yako, miqdar, kiwango, ma yafrughu al-akilu min aklihi, kiwango cha kumaliza mlaji chakula chake. Ya subhanallah, Mtume sallam hajui hapa dakika 15, dakika 20 hajui. Kasema tu jalia kiwango cha mtu akala chakula akamaliza, ndio muda baina ya iqama na adhana, baina ya adhana na iqama. Yani ili uje uqimu kuwe na kiwango cha mtu kula chakula kumaliza. Na hii inategemea na ni chakula cha ulaji wa mtu wakati na kati. Mtu wakati na kati, usichukue yule mtu ambaye anakula taratibu sana au mtu ambaye anakula haraka sana. Kuna mtu dakika 5 kamaliza. Ulaji wa mtu wakati na kati dakika 10 si haba. Hii inakuonyesha kwamba sio lazima pawe na dakika 15 baina ya adhana na iqama, wala sio lazima pawe na dakika 20. Tunaweza kuweka nusu saa iqama, nusu saa mafi mushkila. Tukiweka dakika 5 tu isha iqama yake dakika 5 tu, baada ya adhana dakika 5. Hii robo saa si issue kwamba imethibiti kwenye sheria, la, ni sisi mazingira yetu tunaona kwamba baada ya kuadhini dakika 15 zinatosha watu kukusanyika msikitini. Ikifikia mahala Dakika 15 haitoshi na tunataka watu wawe jamaa, tutaweka nusu saa kama watu wanaofanya Ramadhani, si ndio? Wanaadhini saa 2 kamili, wanaswali na nusu. Kwa lengo gani? Pawe na darasa pale katikati. Kwa kila jambo linakuwa kutokana na makusudio yao, lakini watu sio kwamba walazimishe kwamba na robo. Mbona sasa hivi alasiri kuna ambao wanakimu na dakika 10, wanakimu na dakika 5, yani adhana kamili dakika 5 swala. Simple, si ndio? Kwa hiyo isionekana kwamba ni kitu kwamba kishikiliwe. Mtume akasema jalia kiwango baina ya ikama yako na adhana yako kiwango cha mtu kula chakula kumaliza. Kadhalika imekuja katika hadith kwenye kula daku, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasimulia sahabi, ilikuwa Mtume sallam anakula daku kisha anasimama kwenda kuswali. Akaulizwa kam kana bainahuma, kulikuwa na kiwango gani baina ya iqama na adhana na ya adhana na iqama? Anasema qadr 50 aya, kiwango cha kusoma aya 50. Hawezi kusema robo saa sababu hata saa hakuna kipindi hicho. Qadra 50 aya, kiwango cha aya 50. Aya 50 dakika ngapi unazitumia? Usomaji wa mtu wa kawaida aya 50 ni ngapi? Robo saa, eh? Tufanye dakika 20. Kwa baina ya adhana qadra 50 aya, kiwango cha aya 50. Kwa hiyo hizi kuweka hivi ni watu tu wameweka kwa kuzingatia watu kuwahi msikitini na mambo mengineyo. Kwa mtu anamwambia waj'al baina adhanika wa iqamatika miqdara ma yafrughu al-akilu min aklihi, kiwango cha mtu kumaliza, cha mlaji, al-akilu mlaji, cha mlaji kumaliza kula chakula chake. Walahu yani wala Tirmidhi عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يؤذن إلا متوضئ، asiadhini isipokuwa aliyetia udhu, asiadhini isipokuwa mtu ambaye ametia udhu. Tayib, anasema al-Amir San'ani, qultu wala yakhfa anna al-haditha dalun ala shartiyyati kauni al-muadhdhin mutawaddian, haifichikani kwamba hadithi ni yenye kujulisha usharti wa muadhin kuwa na udhu. Fala wajha lima qaluhu min at-tafriqati baina al-hadithaini, hakuna wajhi wa kutofautisha baina hadithi mbili zilizokuja. Yani kwa mfano anasema kama ilivyowafishwa, fa innahu dha'afa hadha al-inqita' idh huwa 'an az-Zuhri 'an Abi Huraira qala at-Tirmidhi والزهري لم يسمع من أبي هريرة والراوي عن الزهري ضعيف، ورواية الترمذي من رواية يونس عن الزهري عنه موقوفا إلا أنه بلفظ لا ينادي، وهذا أصح. ورواه أبو الشيخ في كتاب الأذان من حديث ابن عباس بلفظ إن الأذان متصل بالصلاة فلا يؤذن أحدكم إلا وهو طاهر. Yani riwaya hii na riwaya la yuadhinu illa mutawaddi, hizi riwaya mbili hizi hakuna hoja kwa mtu ambaye anakuja kudhoofisha hizi hadithi mbili, anasema al-Amir as-San'ani. Tayib, وأما استدلالهم لصحته من الحدث حدثا أصغر بالقياس على جواز قراءة القرآن فقياس في مقابل النص لا يعمل به عندهم في الأصول. وقد ذهب أحمد وآخرون إلى أنه لا يصح أذان المحدث حدثا أصغر. Anasema Imam Ahmad na wengineo wanasema kwamba haisihi adhana ya mtu ambaye ana hadathi ndogo, amalan bihadha alhadith, wao wakifanyia kazi hadithi hii. Wa in kana fihi ma araft, pamoja na kwamba kuna udhaifu kwenye hadithi iliyokuja hapo. Wa Tirmidhi sahahahu wa waqafahu, sahaha waqfahu ala Abi Huraira. Tirmidhi anasema hadithi hii ni mawquf, ni mawquf na sio marfuu, yani ni maneno ya Abu Huraira na sio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ni maneno ya Abu Huraira. Wa amma al-iqamatu, hii kwa insha adhana. Wa amma al-iqamatu fal-aktharu ala shartiyati al-wudu'i laha, iqama wanachuoni wengi wanasema ni sharti kuwa na udhu. Qalu li'annahu lam yarid annaha waqa'at ala khilafi dhalika fi ahdi Rasulullah sallam, haikuja kwamba iqama ilitokea kinyume na mtu kuwa na udhu katika zama za Mtume. Wala yakhfa ma fihi. Wa qala qaumun tajuzu ala ghairi wudu'in, watu wengine wamesema inafaa iqama pasi na udhu, wa in kana makruhan, hata kama iko nini makruh. Wa qala akharun tajuzu bila karaha, wengine wamesema inajuzu kutoa iqama pasi na nini, pasi na kuwa ni makruh.
Mimi nina mtazamo kidogo, yani kwenye adhana kidogo unaweza kufanya tahfifu kwamba mtu anaadhini alafu anaenda kati ya udhu, lakini sio ikama, yani haingia kitu kwamba anakimu alafu aenda kati ya udhu. Unaona eh? Kidogo kwenye ikama imekaa vibaya, ingawaje ndio maana labda tuseme inajuzu, lakini kwa karaha, makruhu. Yani unakimu alafu unaachanziwa na swali, wewe unaenda kutia udhu. Kwa nini kabla ya kukimu usingeenda kutia udhu alafu ndio uje ukimu?
Na hii adhana hii kabla ya kutia udhu hii karibia watu wa adhana wote wanaadhini bila kutia udhu.
Unaona? Kwa hiyo pamoja na kwamba yani tuseme tuchukulie inapendeza mtu akatia udhu alafu akafanyaje? Akaadhini, inapendeza, lakini si kama mtu akiadhini adhana haisihi au iqama haisihi. Walahu an Ziyad ibn al-Harith radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waman adhana fahuwa yuqimu, na atakayeadhini ndio atakayeqimu. Waman adhana fahuwa yuqimu wa dha'afahu aidan, lakini pia hadithi ni dhaif. Man adhana fahuwa yuqimu, hadith dhaif, lakini maana yake nzuri kidogo, maana yake jamil. Tutaweka vurugu msikitini kwamba anakimu yoyote. Maana yake kama kuna muadhin maalumu aache yeye ndo yakimu, aache ndo yakimu. Kuna msikiti bwana naam, shaenda msikiti mmoja akakuta vijana wanagombania ile adhana, yagombaniwa adhana ile, mpaka mtu mwingine anaingia nusu saa kabla, afu achukua maiki bana hapa pap, atulia pale, ashika msahafu wake asoma kaeka maiki kabisa hapa. Yule akija bububu anatafuta maiki, amekuta ameweka kwa mwenzake hapa, ili muda ukifika adhini yeye. Yaani ile adhana afanya kugombania, kila mmoja anakaonyeshe umaridadi wake kwenye kutoa sauti. Adhana pia, adhana hii watu wa vichomi nayo hii adhana hii kwenye misikiti mingine watu waroga kwa ajili ya adhana tu, adhana tu swala. Na hapa kile kisa cha jamaa agombania uimamu na mwenzie, kila akifanya hivi mwenzie kaingia kaswalisha. Inamuuma, kwa nini sio yeye? Kila akifanya hivi aingia kaswalisha. Jamaa akaenda kwa kumfanyia utaalamu kidogo, akamtia utaalamu jamaa. Kila akipita kuswalisha pale haja inambana, haja kubwa, aisi haja atoka aenda chooni, apita mwenzie. Jamaa, mbona kila nikiingia hapa tu mimi ndo haja yanibana? Mbona sikio akavaa pempas bwana, akasema na itoke tu hii haja. Akapita pale akasema hii na itoke, naswalisha hivyo hivyo, na itoke tu hiyo haja. Haikutoka. Kaamua tu kukaza, haikutoka haja. Akaja kama huu ni mchezo mimi nachezewa. Na mimi na rafiki yangu, kuna msikiti mmoja pale Tanga, alikuwa wanao, yaani kuna ile issue kwamba mfano msikiti kuna vijana wa hapa, labda anatoka kijana anaenda masomoni kusoma, anakaa mwaka huko, huku nyuma kuna watu wanakuja hawamjui yule kijana, wao watadhani yule kijana ni mgeni, kumbe wao ndo wageni. Sasa nyinyi mnaomjua mnampitisha kijana bwana, sababu si mnamjua, karudi pita bwana. Sasa hawa wasiomjua ndo wanafanya figisu figisu zile. Mimi jamaa yangu alipitishwa pale, kizunguzungu, joto, jasho linamwagika, linamwagika jasho na haja, tumbo linamfanya hivi, kila akifanya hivi akienda ndio hiyo hapo, hiyo kabisa issue. Na mimi nimeswali nyuma yake, yani aswalisha kama hapo, mimi naswali, kapigwa na hiyo ngoma pa akasema sirudi tena hapa, sirudi. Sasa yani wazee mpaka misikiti hii, na hizi kasoma zipo kwa wazee, misikiti ya Allah wanawekea hivyo vitu, kusoma hawataki, na wakisoma ni majaka majaka, waonea gere vijana. Wasema yao, waonea gere vijana. Mimi nashangaa sana, yani kuna wale wazee wengine, yani ukipita ukiswali nyuma yake, maskini ya Mungu, kila siku swala aya sura ndo hizo hizo, mpaka sema Allahu Akbar, imam nani huyo? Magharibi, anasoma sabih isma huyo. Wajua kabisa anasoma sabih isma huyo imam. Kwa huna taabu, enda zako taratibu. Wajua kulia al-kafirun ndo hizo hizo. Alafu anadodosa. Anasoma vibaya vibaya, majaka majaka, na kanyaga kanyaga. Wakati huo nyuma yake kuna vijana hataki kuwaachia, eti kwa sababu msikiti kapewa na baba yake.
Msikiti kaurithi kwa wazee wake, naye hataki kuuacha. Hakuna kurithishana uimamu. Hii sio nidhamu ya kifalme. Uimamu, Mtume anasema vipi? Ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, awaongoze watu mjuzi wao zaidi wa kitabu cha Allah. Yani kigezo cha mtu kuwa imamu ajue ile Qur'ani. Maimamu wetu msikiti wa jamaa yangu huyu Sheikh hapa Sheikh Abdul, ule wakati wa Ijumaa jamaa hajachelewa, alafu anazunguka kule mbele kibla kule, anakaa pale kimya, yeye anasubiri aswalishe tu, alafu swala yake apige tu ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah. Hiyo sasa anavyoipiga min yawmil jumu'ah, hapo mwenyewe utaenjoy, utafurahi na roho yako.
Sisi tumeweka mayai yetu ya nini pale.
Unajua viongozi wengi,
Ha?
Kuna mayai yetu pale ya mbugani.
Mayai manini?
Ya mbuni pale.
Mbuni.
Yale mayai tunapachika pale mbele.
Ha?
Kwa lazima uheshimu uongozi.
Sasa hiyo yani ndio kama kwani inafikia vipi mpaka mfanye uchawi msikitini? Yaani uimamu ni kitu cha kugombaniwa pia, uimamu kuswalisha au adhana pia ya kugombaniwa.
lakini shehe, swala zetu zinakuwaje?
Ha?
Kwa sababu mimi katika tathmini yangu misikiti mingi viongozi wale wakuu wa msikiti, mimi naona wale wanachokifanya wanaswali bure, asilimia kubwa wote washirikina.
Na ukijua kama mtu ni mshirikina, ukaswali nyuma yake swala yako haisihi. Kama unajua ni mshirikina, ukaswali nyuma yake swala yako haisihi.
Sababu shehe, kuna msikitini
Lakini
Bali so yeye mwenyewe swala yake haisihi, sikwambiwe kuswali nyuma yake. Yeye swala yake haikubaliki.
una yakini wewe
mimi nachozungumzia kwa sababu gani? Shehe, mimi nimejifunza mambo mengi sana.
Mbona mkono unapeleka hivi? Ni huko huko kwenye ukatibu wako huko.
Kwa sababu yani
Mara anasema nimejifunza mengi afu kidole kinaenda hivi.
nimejifunza mambo mengi na nikafanya tathmini sana. Nilikuwa najiuliza hawa unasikia wao wamepigana ngumi wanagombea msikiti, pigana ngumi wanagombea uimamu, sio wanagombea ukatibu wa msikiti, sio na nini. Wengi yani nilichokuja kugundua kwamba hawapo kwa ajili ya Allah, wana mambo yao ambayo wanayafanya
Wanaficha vitu vyao. Na mshirikina yote, mmoja katika masharti ya ushirikina, aidha uchawi au nini, kama ni Muislamu unaambiwa lazima uwe mtu wa dini. Lazima. Na hilo mimi nina ushuhuda nalo. Nilikuwa siku moja nimekaa kwenye gari na wazee fulani hivi. Nilikuwa natoka Micheweni. Unajua Micheweni?
sana
Nilikuwa natoka Micheweni naenda Micheweni pale njia panda inarudi huku, acha Wingwi, kabla ya Wingwi kuna njia panda inarudi kulia, sijui vilima vitatu inaitwa sijui wapi.
Wingwi. Ile Konde.
Konde.
Anakwenda Konde kwetu.
Konde, asante. Konde kule mbele kuna vilima vitatu.
Panda vilima vitatu.
Asante. Kwa nilikuwa natoka Micheweni naenda vilima vitatu. Nimekaa na wazee.
Pale ule msikiti wa ile.
Yani kwenye gari.
Kwenye gari.
Niko na wazee wanazungumzia. Wale wazee wakawa wanamzungumzia mzee mmoja na kijana wake. Wanamzungumzia kwamba kawa anaongea sasa yule kana kwamba huyo kijana sasa ameingia ndo ameenda kutawazwa kupewa mzigo. Asema wale bwana wakamwambia mzee anamwambia kijana, akamwambia kijana wangu, ukitaka uwe vizuri lazima ukithirishe kufanya ibada. Yaani uwe mbwa mwitu ambaye umevaa ngozi ya kondoo. Lazima ujionyeshe kwamba ni mtu wa ibada ili ujifiche, kwa sababu ukiwa hauswali si moja kwa moja ni dhana moja kwa moja kwamba huyu ni rahisi kukudhania. Na ndio maana mtu mmoja anauliza kwamba kwa nini Waislamu wengi ndio wachawi? Kwa nini Waislamu wengi ndio waganga wa kienyeji? Umeelewa au mahusiano yalivyokuwa? Kwa hiyo wao kwenyewe kwenye kanuni zao lazima wajifiche nyuma hivi. Hakuna mtu anajifanya mwema mbele za watu kama mchawi.
sana.
Hakuna mtu anayejifanya mwema mbele za watu kama mchawi. Ndio yeye kaua na ndio yeye atakuja hapo msibani akalia, utafikiri ana undugu na huyo alokufa.
Lakini ugonjwa umeingia tu upande wa pili.
Na wakamsemaje? Lazima sawa sawa ameenda kanisani au kaenda msikitini. Yaani wao wanakwambia lazima ukae kwenye kivuli cha dini.
Si kama paroko alokamatwa juzi
Na wapi?
Bukoba, yaani paroko kamkonvisi muumini Wake ana mtoto albino, kwamba mtoe mtoto albino.
Ndio yule albino alopotea. Yule mtoto albino alopotea.
Yule chokochoko paroko kamconvince baba wa mtoto.
Okay.
Alafu yule paroko ndo kamuunganisha baba mtoto na witch doctor.
Unaona sasa.
Kwa hiyo ndo akafanya mipango huko, ikabidi watafute watu sasa ndo kwenda kumteka yule mtoto, baba ikabidi ajisafirishe ajifanye hakuwepo siku ile nyumbani. Lakini ndio hivyo mkono wa serikali
Wa dola.
mrefu.
Kwa hiyo yani watu waache jamani ushirikina.
Kwa hiyo lakini wewe ingia kwenye uongozi wa misikiti,
Tena
Mimi sitaki hiyo.
tunakuchukua kwenye vigango vyetu.
mimi niliambiwaga kwenye moja ya misikiti hapa mjini.
Mwachie sefu.
Alituma rafiki yangu, alituma jamaa, alikuja akaambiwa mwambie yule kijana. Mmoja amsema mwambie kijana tutampa mzigo sisi. Yaani naomba tutamtoa mshipa. Tutamtia mshipa. Salamu zilikuja, nikaambiwa bwana unaambiwa utatolewa mshipa kwa sababu ukija msikitini una basi. Na mimi sikutosheka, nikaenda pia nikawaambia nasikia mlisema nataka mtoe mshipa ili niache. Watu wamejaa madirishani kama hivi. Nakumbuka moja katika mzee niliposema nasikia nataka mnitoe mshipa, mzee mmoja akasema we kijana wewe. Unajua mzee gani? Mzee Geresha, unajua Geresha? Geresha babake Sheikh Hassan Mpango. Alikuwa amekaa dirishani kama kule, akasema we kijana wewe. Wewe ile nakumbuka ile siku, yani mpaka nakumbuka kaka dirishani kama hivi akasema we kijana wewe. Kwa hiyo wao wanaona kwamba mtu kuwa mchawi mchawi ni nini lazima ujihusishe na masuala ya dini. Na ndo lingine ambalo linasababisha hayo ni nini? Tumekuwa Waislamu hatuna future. Hatuna malengo. Yani hapa leo kama tutawatoa vijana labda Abbas na Abdurazak sijui na nani, nendeni mkasome. Nyote mtasoma mfikirie mje kuwa maimamu msikiti huu. Hiyo ni shida. Yaani kwani lazima ukisoma dini uje kuwa imamu msikitini? Hii dini haina kazi nyingine zaidi ya kuwa maimamu msikitini.
Lakini shehe, changamoto mara nyingi inatokana na wasiosoma.
Ha? Jamil, naam, kwa sababu
Siku zote unakuta wewe utakwenda utarudi, atakayesumbua na shida ni kwamba mtu kwa kwake na elimu anakuwa naamini wewe utakaye mwenye elimu, elimu yako itakuangaza wewe, vyovyote wako watakufuata.
Utamtoa. Watakufuata.
Waza hela katika kujijali kwake yeye, anaona kwamba katika kulifanya huwa rudi nyuma.
Aha. Arudi nyuma. Hivyo.
Hii ndio shida. Kwa hiyo kwamba na sio kwa wazee, mpaka kwa vijana.
Haya, mpaka vile. Sasa wewe ukiona vile, wewe ambao umeenda kusoma ukiona vile, tafuta njia mbadala.
Basi.
Tafuta njia mbadala. Na yani watu ukishaiona hilo, usiminyane na watu shekhi. Ukaa ukaminyana. Dini ina mambo mengi, yani dini ina sehemu nyingi za kuhudumia. Sehemu nyingi kuna watu hawasomi. Labda mfano sasa hivi tuko darasani, haya. Basi yatosha, imamu mtu mwingine, tutamwacha imamu. Mimi nimesomesha hapa basi. Nikifika muda swala kama maamuma. Imamu hapa mfano apita Yahya au apita Abdul Aziz. Kesi imeisha. Sasa wewe unataka wewe ndo kila kitu ufanye wewe, wewe umesomesha, wewe umeswalisha, wewe umetoa hutuba, wewe umetoa adhana. Huu msikiti utakushinda. Utakushinda huu msikiti. Sasa anakuwa wakati mwingine hawa watu waelewe hivi vitu. Lakini watu bana, utatoa adhana, Allahu Akbar, sauti haitoki kwenye adhana, utaitafuta sauti. Ukiacha kuadhini sauti inatoka. Bana vipi? Ukienda pale Allah, haitoki sauti. Kumbe kuna mwamba kashakupiga mzigo, usiadhini wewe, adhini mwingine tu.
Mtu Bomarodi hapo Kobelo hapo adhana imemponza stroke mbona ndogo.
Je, ona. Yule ambaye anakaa pale chini.
Yule bwana kwa watu adhana sio masiala. Yule akitoa adhana mwenyewe unakaa chini kidogo una nani? Yaani unasikia kabisa inapinda kwenye nani?
Si yule ukiingia mlango wa mbele ana hapa kulia, yule.
Adhana ndio imemponza.
Ndio ile stroke ile.
Ndio Kobelo.
Masiala. Sio mchezo.
Kwa hiyo stroke ni kwa ajili ya adhana.
Kule kibandani na
Nani yule kule nani? Shukuru.
sasa nao
Pia naye ni kwa ajili ya adhana.
sasa yule naye yule kaenda kafanya huko, kaenda kalipiza sasa.
Nani?
Yule Kobelo kaenda kalipiza. Hawe mwenzie naye azana sio kutoa azana, huu mwaka sio 10 na ngapi yuko ndani.
Kamrudishia yani.
Ashatangaziwa kafa sijina mara tatu.
Kamrudishia.
Na ashatangaziwa kafa sijina mara tatu.
Humu darasani kuna mengi humu.
Yupo ndani.
Unamhudumia na wewe.
Mpaka kesho yuko ndani.
Ha?
Hapa wasiana.
Tusome. Sasa muangalia masuala kama yani.
Siasa inahitaji mtu jina jamani.
Mbona umemtaja huyu mwingine?
Mimi sijamtaja mtu.
Sio unasema Kobelo.
Kobelo wako mmoja.
Nikakuuliza hadi wasifu wake yule pale hivi.
Kobelo mmoja, yule mwingine jina lake limekaa vibaya, yaani kumtaja ndio yeye peke yake. Kobelo wako wengi na Kobelo.
Mbona umetaja eneo lake, destination yake?
Almuhimu haya, turudi darasani. Turudi darasani. Kwa hiyo changamoto ni nyingi. Ndio maana Mtume sema alikuwa anagawanya tu, fulani wewe jukumu lako hili hapa. Na tumekosa kitu kinachoitwa tawzi'ul adwar katika Uislamu, kugawa nafasi. Kugawa nafasi. Wakaja wengine, ukigawa msikitini, huyu katibu, huyu mwenyekiti, huyu mweka hazina, ukaambiwa huu ni uhizbi. Tukaambiwa huu ni uhizbi kwamba hapataki kuwa na mwenyekiti, hapataki kuwa na katibu, hapataki kuwa na mweka hazina. Uona na meo hawafai, wakati Mtume alikuwa na kitu kinachoitwa Baitul Mal. Baitul Mal ni nini? Ni mali zote za Waislamu zinawekwa kule, alafu funguo yake anashika mtu huyu. Hii inaitwaje? Sio uwekaji wa hazina huu. Alimtuma Abu Huraira akalinde kwenye ghala la zaka, akasimamia huko. Kulikuwa hakuna majina tu, huyu ndo mwenyekiti, huyu ndo nani, hakuna. Hiyo hakuna. Majina yalikuwa, lakini ndo mfumo uko hivyo. Maana yake kama dini itakwenda pasi na hizi nidhamu, pasi na huu utaratibu, kila mmoja atajichukulia mambo mkononi, sheria mkononi, kila mmoja atafanya mambo yake anavyotaka yeye mwenyewe. Lakini kuweka huu utaratibu na hii nidhamu, baadaye wakaja wakarudi na wao wana mwenyekiti, wanafanya hivi, lakini wanaficha kusema kwamba huyu ndio mwenyekiti, huyu ndio mwenyewe, wanaficha ile, wanakwambia hii mimbabi dharura, kwa sababu nchi inataka hivyo, kwa hiyo ni dharura. Lakini wenzenu wakati wanafanya mwanzo mlikuwa hamkusema dharura, dharura mmeiona nyinyi leo, mwanzo haikuwa dharura kwa watu wengine. Yaani usiongee ukamaliza, maisha yanabadilika Sheikh. Naam. Idhan atakayeadhini na atakayekuja kukimu, na ni hadithi ambayo wanachuoni wameidhoofisha na ni dhaifu vile vile. Tayib. والحديث دليل على أن الإقامة حق لمن أذن. حديث دليل kwamba iqama ni haki aliyoadhini. Fala tasihu min ghairihi wa alayhi alhadawiyya. Alhadawiyya ndo madhehebu yao hayo kwamba anayeadhini ndo aqimu. Wa'adada alhaditha, wa'adada hadith albab au wa'adada hadith albab hadith Ibn Umar bilafdhi mahlan ya Bilal. Bilal akaenda anaenda kuqimu, akaambia mahlan, taratibu ya Bilal, subiri. Fa inma yuqimu man adhan, aqimu atakayeadhini. Akhrajahu at-Tabarani wal-Uqayli wa Abu Shaykh wa in kana qad dha'afahu Abu Hatim wa Ibn Hibban. Hiyo imedhoofishwa na hao. Wa qala al-Hanafiyya wa ghayruhum tujzi'u iqamatu ghayri man adhan. Abu Hanifa na wengineo wamesema inajuzu iqama ya asiye adhini liadami nuhudh dalili ala dhalika, kwa sababu dalili haisimami, haina nguvu dalili katika hilo. Na vile vile dalili nyingine ni hadithi inayokuja wali Abi Daud min hadithi Abdullah ibn Zaid annahu qala ana ra'aytuhu, yani al-adhan. Abdullah ibn Zaid anasema mimi ndo nimeiona kwenye ndoto, ana ra'aytuhu, mimi ndo nimeiona adhana kwenye ndoto, yani al-adhan, akusudia adhan, wa ana kuntu uriduhu, na mimi ndo nilikuwa nikiitaka adhana. Qala fa aqim anta, kaambiwa qim wewe, aqim anta, hakuambia wewe adhini, kaadhini Bilali, akaambia wewe ufanyaje? Wewe qimu. Fa aqim anta, wewe qimu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almuadhdhinu amlaku bil adhani, muadhini yeye ni mwenye kumiliki adhana, adhana ni ya muadhin. Wal imamu amlaku bil iqama, na imamu ni mwenye kumiliki nini? Maana yake kusema qimu anamiliki imamu, muadhin anamiliki muda wake, kwamba sasa hivi ni muda wa kwenda kuadhini, ataenda kuadhini. Ama qimu au siqimu, imamu. Katika moja ya makosa tuliokuwa nao msikitini, hatuna tabia ya kumpa gepu imamu anapochelewa. Na nilisoma katiba ya BAKWATA mwaka 1976 takriban, ile katiba si imenipotea ile nilikuwa nayo. Wao wameweka imam anapewa dakika 5 hadi 10 za kusubiriwa. Bali ndio hivyo, Mtume sallam alikuwa anasubiriwa, alisubiriwa sana. Soma kwenye hadithi kwamba mpaka Umar kamfuata akamwambia raqada an-nisa'u was-sibyan, watoto washalala na watoto, Mtume njoo usalishe. Lakini huku sisi pakiwa na mtu yoyote anayejua kusalisha kwenye safu, imam kachelewa, yani kana kwamba ile dakika 15 au kamili kama vile ni ibada. Ikivuka pale swala hazitasihi. Watu hawana utaratibu huo wa kusubiri imamu. Msikiti una imamu ratib, Imamu rasmi, kwa nini asisubiriwe? Mkampa dakika 5 10 za kumsubiri, kwa nini? Kwa nini asisubiriwe? Yeye ndo ana maamuzi kusema qimu au siqimu, subiri. Iqama anamiliki imamu kwamba qimu au siqimu. Anaweza kukimu, mushkila weni. Fala yuqimu illa ba'da isharatihi, asiqimu mtu yote isipokuwa baada ya nani? Ishara yake imamu. Tayib. والحديث دليل على أن المؤذن أملك بالأذان، أي أن ابتداء وقت الأذان إليه، kuanza mwanzo wa adhana kwake, لأنه الأمين على الوقت, yeye ndo aliyeaminiwa kwenye wakati muadhini, والموكول بارتقابه, yeye ndo amewakilishwa kufuatilia muda. وعلى أن الإمام أملك بالإقامة فلا يقيم إلا بعد إشارة الإمام بذلك, na asiqimu isipokuwa baada ya ishara ya imamu katika hilo. Walilbayhaqi nahwahu an Ali radhiallahu anhu min qawli, katika kauli yake hiyo imekuja katika al-Imam al-Bayhaqi vile vile. Wa an Anas radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yuraddu ad-du'a baina al-adhani wal-iqamati, hairudishi dua baina ya adhana na iqama, hairudishi dua baina ya adhana na hairudishi. Rawahu an-Nasa'i wa sahahahu Ibn Khuzaimah. Wa an Jabir radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man qala hina yasma'u an-nida, atakayesema wakati anasikia adhana, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma, ewe Mola, ewe Mola wetu, Allahumma, ewe Allah, yani Allahumma manake ya Allah, asante ilikuwa Allah, ya Allah, toa mimu, fanya kama unaitoa mimu hapo mwishoni, utaona nabaki alif lam lam na ha, ni Allah hiyo. Sio sasa Allahu, sio ni Allahu ma, ni Allahu hiyo. Ama hiyo ma mwishoni imekuja badali ya harfu nida ambayo ni ya. Asasa ilikuwa ni ya Allahu, ikaondoshwa ya ikabadilishwa kuwa mimu ikawekwa hapo mbele, kwani Allahu ma. Sawa, umeeleweka hiyo? Kwa Allahumma yani ya Allah, ewe Allah, rabba hadhihi ad-da'wati tamma. Ukitaka kujua kwamba hiyo ni harfu nida, hiyo rabba amefanya kuwa ni mansubu. Rabba yani takdiri yake ya rabba, yani rabba hii ni badali ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ewe Allah, rabba hadhihi ad-da'wa, ewe Mola mlezi wa huu wito uliotimia, ad-da'wati tamma, wito uliotimia, wasalati alqaima, na wewe ndio Mola wa hii swala iliyosimama. Ati Muhammadan, mpe Mtume Muhammad alwasila, mpe wasila. Wasila ni nini? Ni daraja fil janna. Sawa, alwasila ni daraja fil janna kama fil hadith, wa innaha la tanbaghi illa li'abdin min ibadillah, haitakani wasila isipokuwa apewe mja miongoni mwa waja wa Allah, na anakuwa akaingia mja bora wa Allah. Wa arju an akuna ana, nataraji mimi kuwa ndiyo huyo mja mwenyewe. Kwa hiyo niombeeni kwa Allah wasila, niombeeni mimi nikaipate hiyo wasila ambayo ni daraja peponi. Ndio maana tunamwombea Mtume, ati Muhammadan alwasila, mpe Muhammad alwasila, ambao wasila hiyo ni nini? Ni daraja wapi? Peponi. Walfadilata, umpe na ubora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabaathuhu, na umfufue maqaman, kwenye kisimamo, mahmudan, chenye kuhimidiwa, chenye kushukuriwa, kisimamo ambacho watu wote jamiul khalaiqi yahmadunahu, viumbe wote siku hiyo watamshukuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maqama mahmuda ni nini? Ni ash-shafaa al-uzma, inatafsiriwa hivyo. Maqama mahmuda ni ile shafaa ya Mtume ambapo watu watakwenda kwa Adam. Yani tukishafufuliwa tutasimama muda mrefu sana pale kwenye, kabla ya kutoa hukumu tutasimama muda mrefu sana. Ndio pale unajua linasogezwa utosini kipindi kile pale, Allah hajahukumu bado hapo. Sasa kutokana na zile shida watu watafuata manabii ili wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala ahukumu tu, kila mmoja ajue anakwenda wapi, maana kile kisimamo tu peke yake adhabu. Watasema idhhabu ila Adam, nendeni kwa Adam, fa innahu abu albashar, Adam ndiyo baba wa hawa watu wote. Adam atakataa, atasema mimi kuna dhambi nimefanya, nilikula nini?
Mti kule tunda, si ndio? Idhhabu ila ghairi, idhhabu ila Nuhin, nendeni kwa mwingine, nendeni kwa Nuhu. Nuhu naye ataipanchi. Nendeni kwa Ibrahim. Ibrahim naye atatoa sababu, mimi niliongea uongo duniani, mnakumbuka aliposema inni saqim, mimi naumwa, asa nimefanya dhambi ile, ataipanchi. Ataipeleka kwa Musa, ataipeleka kwa Isa, mpaka Isa naye atasema ipelekeni kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikifika kwa Mtume Muhammad atasema hiya li wa ana laha, hiyo ni yangu mimi na mimi ni wa hilo jambo. Mtume atasema hilo ndo la kwangu mimi mwenyewe. Atakwenda mpaka katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, atapomoka, atasujudu kwenye arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atamwambia sal tu'tahu washfa' tushaffa, omba upewe, nataka shafaa, shafaa yako itakubaliwa. Kwa mtume atamwomba Allah ahukumu baina ya viumbe. Ndio hiyo makama mahmuda. Akishafanya hivyo viumbe vyote vitamshukuru mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio hiyo makama mahmuda. Kwa mfufue katika makamu mahmud ndio ash-shafaa al-uzma, shafaa ya mtume, wahukumiwe watu katika ile mahshar siku ya kiyama. Lakini anakuwa na shafaa nyingine. Ndio maana anasema hapa mbele waba'athuhu maqaman mahmuda, na umfufue katika al-maqamu al-mahmud alladhi wa'adtahu, ambao umemwahidi. Mtu anasema vipi atakasema hivyo? Halat lahu, inakuwa halali kwake yeye, itampata yeye shafaati, shafaa yangu yauma alqiyama, siku ya kiyama. Ukisema hivi tu utaingia katika jumla ya wale ambao wataomba shafaa na mtume siku ya kiyama, kwa kusema hiyo Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma mpaka mwisho. Tayib. Kwa hiyo baada ya hapo ndo adhana mwishoni mtu analeta zile sunna tano ambazo zimethibiti kwenye adhana. Babu shuruti sala, masharti ya sala. طيب، عن علي بن طلق رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا فسى أحدكم في الصلاة فلينصرف وليتوضأ وليعيد الصلاة. إذا فسى، pindi atakapotokwa na upepo. Fusaa ni kutokwa na upepo. Kuna fusaa na dhurat. Dhurat ni mtu kutokwa na upepo kwa sauti, inaitwa dhurat. Ama fusaa, fusaun ni kutokwa na upepo lakini pasi na sauti, unataka upepo tu. Kwa idha fasa ahadukum, pindi atakapotokwa na upepo mmoja wenu, fi salati, katika swala, falyansarif, basi na atoke katika swala, waliyatawadda, na atie udhu, waliyuidi salah, na arudie nini? Arudie swala. Yani maana masharti ya swala ni mtu kuwa na tahara, na huyo ametokana na tahara, ametengukiwa nayo, hana tahara, ndio maana anaambiwa afanyaje? Arudi. Wa ana Aisha radhiallahu anha anna Nabiy sallam qala la yaqbalu Allahu salata haidhin illa bi khimarin, Allah subhanahu wa ta'ala haikubali swala ya haidh isipokuwa kwa khimar. Salata alhaidh, haidh nani jamani? Mtu mwenye hedhi? La, hapa kusudi yake ni mwanamke aliyobaleghe. La yaqbalu Allahu salata haidhin, hakubali Allah swala ya mwanamke aliyebaleghe. Kwa nini mwanamke mwenye baleghe amemuita haidh? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu miongoni mwa alama za kubaleghe kwake ni kutokana na nini? Kwa Mtume amemwita huyu kwa alama inayojulisha kubaleghe kwake. Kwa hiyo mwanamke aliyebaleghe yoyote swala yake haikubaliki isipokuwa akiwa na khimar, yani akiwa na stara. Haikubaliki swala yake isipokuwa akiwa na stara, yani ma yughatti bihi ar-ra'sa wal-unuq, ni ile ambayo inafunika kichwa na shingo. Khimar ni ile ambayo mwanamke anajifunika kichwani kama mtandio na hapa. Na aqali ma tastatiru bihi almar'a fi as-salah dir'un wa khimar, ni kuvaa dir'i, kuvaa nguo inayoanzia shingoni kushuka chini na inayofunika kichwani mpaka na mabega. Wa alayhi, mwanamke anajuzu kuswali akiwa amevaa baibui lenye kustiri vizuri na mtandio, swala yake inasihi. Inasihi akasali kajifunga kanga kwa sababu imefunika kichwa mpaka shingo, alafu kutoka hapa kuja chini ana nguo nyingine ndefu. Hii inaitwa dir'a. Dir'a ni nguo anayovaa kama ile gauni kuanzia, au ni ile baibui kuanzia shingoni kushuka chini, kichwa anakuwa kitupu. Kichwani anachukua nguo nyingine ambayo inamfunika kichwa mpaka kuja kwenye mabega au usawa huu wa kifua.
Kwa hiyo mwanamke akiwa na khimar, ile juba au mtandio anaojifunika kichwa, swala yake ndio inasihi. Kinyume na hivyo haisihi. Na hii mtu amesema alhaid, aliyobaleghe, maana yake kama una binti yako hajabaleghe miaka 3, 4, 5, anaweza haja msikitini kuswali alakuwa hata hajavaa mtandio na safi tu, haina shida, safi tu, haina neno. Lakini kuzoeshwa ni bora. Akazoeshwa akawa anajua hayo. Taib. Wa an Jabir, kabla ya hadithi anasema al-Amir San'ani, ويأتي في حديث أبي داود من حديث أم سلمة في صلاة المرأة في درع وخمار، kuswali kwenye dir'i na khimar, laisa alaiha izar, hana izar, yani nguo ya chini huku hana kiunoni, maana makanga au nini hana. Wa annahu qala sallam idha kana ad-dir'u sabighan yughatti dhuhura qadamaiha, iwe lile gauni kama ni baibui lenye kufunika nyayo zake, inafaa kuswalia. Lenye kufunika nini? Manake kama likuwa lile gauni halitoshi, ndio pale anaambiwa anaongezea izar. Mshawahi kuona wengine kama wanaswali ndefu, yani gauni lile kama ni fupi, anaongezea na kanga, anafunga kanga inakuwa yenye kuburuta chini. Mshaonaga hiyo? Yani ile astiri miguu yake, nyayo zake astiri, ndio maana akuleta ile kanga. Kwa hiyo kama atakuwa na buibui lile refu ambalo linastiri na ile miguu, haina neno, hatahitaji kile kikoi cha kufungia chini kuzuia nyayo. Kama hana, atakuwa na dire na khimar na izar. Lengo la izar ni kustiri miguu yake, haifai kuswali miguu yake ikiwa iko nje. Jamil. Fayadulu ala annaha la budda fi salatiha min taghtiyati ra'siha, inajulisha kwamba hapana budi kwenye swala yake kustiri kichwa chake, kufunika kichwa, wa raqabatiha, na shingo yake, kama afada hadithu alkhimar, wa min taghtiyati baqiyati badaniha hatta dhahara qadamaiha, na afunike mwili wake wote mpaka matumbo ya nyayo zake, kama afada hadith Ummi Salama. Lakini pia anasema wayubahu kashfu wajhiha, inakuwa ni halali kwa mwanamke kufunua uso wake, haithu lam yati dalilu bitaghyatihi, kwa sababu haikuja dalili ya mwanamke kufunika uso wake kwenye swala. Walmuradu, na maksudio yake hapa, kashfuhu inda salatiha bihaithu la yaraha ajnabiyun, na maksudio ya kufunua uso wake mwanamke ni kufunua katika sehemu ambayo hatomuona mwanamume ajnabi, yani wale kule mfano na nyinyi ni ajnabi, kwa yule anakuwa aswali akiwa amevaa niqabu yake vile vile. Lakini kama ni musalla wanawake wao kwa wao, haifai kuswali la kuwa amefunika uso, kwa sababu ni wao baina yao wanawake, atafunua uso. Lakini akiswali kwa mfano kwenye msikiti wetu hauna partition, akiswali kule anatakiwa afinike uso wake ili sisi ambao ni ajnabi kwake tusimuone. Sawa? Naam. Fahadhihi auratuha hiya fi salah. Hii fahadhihi auratuha fi salah ndio aura yake kwa katika swala mwanamke. Wa amma auratuha bin nadhar ila nadhar aljanabi ilaiha fakulluha aura. Amma uchi wake mwanamke ukizingatia kutizama na mtu ajnabi, mwili wake wote ni uchi. Mwili wake wote ni uchi. Kama yati tahqiquhu wa dhakarahu huna وجعل عورتها في الصلاة هي عورتها بالنظر إلى نظر الأجنبي، وذكر الخلاف في ذلك ليس في محل، وذكر الخلاف في ذلك ليس محله هنا، إذ لها عورة في الصلاة وعورة في نظر الأجانب. Mwanamke ana nyuchi mbili, ana aura uchi unaozingatiwa kwenye swala na ana uchi unaozingatiwa kutizamwa yeye na watu wengine. Ama kwenye swala mwili wake wote isipokuwa uso na kwenye swala. Ama ikitokea kuna mtu mwingine anamtizama, anatakiwa ajifunike mwili wake wote asionekane, mwili wake wote asionekane. Tayeb, wal kalamu al'an fi al-awwal wa thani yati fi mahali. Sasa hivi tutazungumzia hii ya mwanzo ambayo masala ya nini kwenye swala. Ama hiyo nje ya swala itakuja kwenye sehemu yake, lakini sio hapa, itakuja kwenye sehemu yake. Kwa tutakuja kuona hukumu ya kuvaa niqabu na nini, je ni wajibu sio wajibu? Sheikh Al-Albani haoni wajibu wa kuvaa niqab.
Sheikh Albani anasema sio wajibu kuvaa niqabu. Haoni wajibu wake. Wanasema wengine wanasema ni wajibu kuvaa niqabu hasa katika kipindi cha fitna. Kipindi hicho wanawake walikuwa wanafitinisha sana. Kwa wavae niqabu tu wafinike.
Ni fitna za wanawake ziko enzi na enzi, ndio maana hata Mtume akazungumza sana miaka hiyo.
Taban. Kwa hiyo tunasema ndio hoja Sheikh Albani kwamba asivae uso. Yani hata ikifikia hatua, yani mimi kwa mfano leo hii khilafu ya niqabu ina faida. Kwangu mimi ina faida ifuatayo. Mimi ninavyoona, Allahu aalam. Kuna kipindi nilisikia kuna jamaa alimwacha mkewe kwa sababu kagoma kuvaa niqabu. Imekaaje hiyo? Kuna jamaa alimwacha mkewe kwa sababu kagoma kuvaa niqabu.
Tegemea anafuata wapi huyo?
Yaani kuna vitu vingine kama hivi, mfano niqabu kweli moja katika dini, lakini inahitaji busara tu kwa huyu jamaa, amlinganie, sio ifikia hatua kumwacha mke wake, labda kumsema vibaya, kwa sababu stara yote anavaa, jilbabu anavaa, kila kitu, havai niqabu tu.
Yaani zile stara zile za lazima zile,
Na pengine anafunga.
Zile za lazima zote anazo.
yaani hii ambayo kwanza kuvaa ni sunna au sio sunna?
Ndio maana tunakuja hapo hapo. Albani anasema kwamba iko sio wajibu kuvaa niqabu, sio lazima kuvaa niqabu.
Kakosea basi.
Nani?
Kafanya makosa kumwacha mkewe.
Ndio hapo sasa, kwani kuna muda anaweza kaja masala ukachukulia jazba alafu ukasababisha munkari mkubwa kuliko huo. Unamwacha mkeo havai jilbab, naam sahih, unamwacha sawa, lakini eti havai soksi kwenye mkono. Yaani hii inakujaje? Unajua, angalia mfano, nataka nikwambie wewe uenda Zanzibar kila siku. Zanzibar hakuna utaratibu. Zanzibar ukienda sokoni unavua niqabu. Dukani ukienda kwa mtu unavua niqabu.
Akuone.
Unavua niqabu. Hiyo ni sheria rasmi ya nchi. Yaani sio mtu huruhusiwi kuvaa niqabu kwenye baadhi ya maeneo ya mfano ofisini, maofisini huruhusiwi kuvaa niqabu.
Kwa hiyo madhara mle madukani wameibiwa sana watu wa niqab.
Watu wameibiwa. Kwa sio sheria ambayo imewekwa na wale, ni sheria ambayo inatambulika. Hospitali wewe. Mara huku kwetu, hata huku kwetu hospitali, airport, polisi, ofisi yote ukiingia. Bali kuna maeneo yamefika mbali, lile juba la nje lile, kuna baadhi ya maeneo leo huruhusiwi kuvaa. Lile unatoa, utabaki na baibui na mtandio wako, ndio unafanya kazi kwenye ofisi. Kwa sababu kimsingi haya si mavazi ya watumishi. Mtumishi haya si mavazi yake. Lakini Zanzibar wameruhusu, yani baibui kwenye baadhi ya maeneo anavaa baibui na mtandio anavaa. Kwa hiyo baadhi ya maeneo wanaruhusu mpaka lile juba avae, lakini asivae niqabu. Kwenye baadhi ya maeneo. Ukishuka bandarini pale Zanzibar, niqabu mwanamke anatakiwa avue au sio avue, apandishe huko juu aonekane. Aonekane.
Hata mashuleni wanawake wanavaa niqabu, na walimu sio wanafunzi, walimu wanavaa niqabu.
Unaona wanavaa niqabu mashuleni. Walimu wanavaa niqabu. Walimu. Wanavaa niqabu.
Lakini kufikia mahala mtu katika
Au akusudia Zanzibar.
Zanzibar, kufikia katika meeting inawezekana ukatakiwa apandishe, na kuna ile school meeting.
Akusudia Zanzibar. School meeting. Kwa ala kuli hali, yani haya ni masala ambayo nataka niashirie, lakini mimi naona kauli ya Albani kwa upande fulani, na naona vile vile, yani nafanya kauli zote mbili zinafanyia kazi mimi. Ikifika muda, na ndio faida ya ikhtilafu, ikifika muda kwamba tumedharurika kwamba hapana budi niqabu ivuliwe, utachukua kauli ya Albani. Ndio ikhtilafu ulama rahma. Yani wewe leo una mke wako anafanya kazi sekta fulani, sekta inamhitaji avue yeye niqabu tu, unaambia mke wangu hamna kufanya kazi kwa sababu usivae niqabu, kwa sababu utavua niqabu yako. Akhi, mchukue Albani hapo, apandishe hivi, apige hela, mambo madogo. Lakini akiambiwa avue jilbab, hapo maaleshi, mke wangu kazi ife. Kwa sababu moja ya masharti makubwa ya mwanamke kufanya kazi nje ya nyumba yake, kwanza ni idhini ya mume, pili kazi yake isimharibie stara yake. Kuna masharti kadhaa ya mwanamke kufanya kazi nje. Kubwa ni ridhaa ya mume. Mume akimruhusu, alhamdulillah. Kama wale mabinti wa yule mzee Shuaib, baba yao aliwaruhusu waende wakachunge wakalishe mpaka alipokuja Musa, ndio wakakaa ndani, Musa ndo akawa analisha.
Kwa moja ya sharti ni idhini ya wali, tuseme mume moja kwa moja, idhini ya wali ambaye anamsimamia huyu mwanamke. Akitoa idhini, yanafuata mambo mengine, stara yake, swala yake, ikhtilat baina ya wanawake na wanaume, vyote hivi ni vitu ambavyo vinazingatiwa. Kwa nyinyi ambao mna sekta, wekeni utaratibu. Alhamdulillah, mashallah, katika baadhi ya shule inazingatia masuala ya ikhtilat, kutokuwepo. Wanafanya kazi sekta wanawake na wanaume, wakikaa vikao, wanawake kwao, wanaume kwao, hamna ule mwingiliano, wanaweka hiyo khairun na baraka. Ikiwa sisi tunataka hospitali zetu za Kiislamu, tunataka mashule yetu ya Kiislamu kuingiza baadhi ya vitu ambavyo serikali inavitaka au haivitaki na haviendi kinyume na dini yetu, kheri. Kama ile kutokuvaa niqabu, watu wafanye, shida iko wapi? Hii ni nukta ambayo ni mukhtalafu fihi, bali kuna wanachuoni ambao wametutangulia wanasema hii sio wajibu. Kwa hiyo tufunge shule kwa sababu ya niqabu tu? Jamani, watu wakose faida kwa sababu ya niqabu tu? Haiwezekani. Lazima maarifa na utambuzi wa mambo watu wazingatie na wawe nayo hayo maarifa. Tayib, wa an Jabir radhiallahu anhu anna an-nabiy sallam qala lahu, Mtume anambia Jabir, idha kana thawbu wasi'an, ikiwa nguo yako ni pana. Jamani, thawb ni nguo ambayo inakuwa yani mtu anaivaa. Ama al-izar wa rida ni vile aidha ni kikoi au kicha juu. Kwa anambia idha kana thawbu wasi'an, ikiwa nguo yako ni pana, faltahif bihi, jizungushe nayo. Iltahif, jizungushie yote mwili mzima, yani fi sala, anakusudia katika sala. Walimuslimin fakhalif baina tarafaihi, Imam Muslim anasema tofautishe baina ya ncha zake mbili, namna ya kuvaa ha? Si ile kama ni jishuka lile, si ndio? Akiwa anajishuka kama ni pana, anaambiwa ajizungushie ile, sawa. Riwaya ya Muslim anasema hivi, atofautishe baina ncha yake. Ncha yake vipi? Avae rubega, mafanya rubega, rubega, mmoja aingize huku, mmoja aingize huku, alafu afunge. Maana sina stiri magoti huku hivyo, afunge bega, yani kama vile mtu akiingia jando, akiingia sunna anapovaa ndio vile avae vile. Yani watu walikuwa hawana nguo shehe kipindi hicho.
Unasema akiingia sunna.
Ha?
Kwa nini unasema akiingia?
Ile ni sunna ile. Ndio maana nini, kwa nini akiingia nini?
Sema akiingia sunna. Jando ndio sahihi.
Sasa jando, kuna watu wengine hawaelewi lugha ya jando.
Sunna ndio sahihi.
Sasa kusema sunna,
Basi akiingia faradhi. Mbona umbeni wa?
Akiingia jando, sio akiingia sunna.
Ile ni sunna.
Kuna lugha za kinaya.
Tayib. Kwa hiyo fakhalif baina tarafaihi wa in kana dayiqan, ikiwa ni yenye kubana. Dayiq, yenye kubana manake sio kubwa. Ikiwa wasi'an, ikiwa pana, ikiwa ni ndogo sio pana, manake dayiq kubana. Mbona umetoa macho moja elewa kitu wewe hapo? Dayiq ikiwa ni ndogo, nguo ni ndogo. Aha, sema fattazir bihi, ifanye kikoi. Yani inapokuja masala kwamba nguo si ninayo kubwa, yani kwa mfano mimi sasa hivi au mtu akiwa na nguo mbili ya kuvaa chini na kuvaa juu, si ndo kheri? Lakini ikiwa na hii ya kuvaa chini tu, maana atavaa ile ya chini tena atafanyaje? Ataswali. Huyu kama ana lile jishuka moja ambalo linatosha kuvaa kujifunika mwili mzima, afanye hivyo. Kama ana nguo ndogo, basi chaguzi la mwanzo ni kuvaa chini, fatazir bihi, ifanye kikoi. Yani kama ni msuli ule anavaa hapa tu, anaficha kitovu na magoti, anaenda kuswali akiwa tumbo wazi na kifua wazi. Kwa sababu ndio imepatikana, kwa anasitiri ile sehemu ya faradhi ambayo ni kuanzia kitovuni mpaka magotini, ndio anastiri hiyo sehemu. Ikiwa kubwa ataongeza sehemu nyingine ambayo yeye anaweza akavaa au kufunika hayo maeneo mengine. Mtu ambaye hana nguo taban, mwenye udhur ambaye hana nguo. Muttafaqun alayhi. Walahuma min hadithi Abi Hurairah radhiallahu anhu, la yusalli ahadukum fi thawb alwahidi, asiswali mmoja wenu katika nguo moja, laisa ala atiqihi minhu shay, katika bega lake hana chochote. Jamani, atiq Kiswahili tunasema ni bega, lakini atiq Angalieni, atiq ni baina almankib wal unuq. Atiq ni sehemu baina, jamani, bega liko wapi? Bega ni hili au hili? Maana tuanzie hapa. Bega ni hili au hili? Hili ndio bega, sio hili. Hili ni nini?
Hii mkono.
Bega sio katika mkono.
Lote ni bega.
Ha?
Na hapo ndo kwenye joint ya bega.
Mtu Akafyatuka bega kipande hiki. Hiki ndio
Sasa
Huu ni mkono, sio bega.
Kiarabu kuna atiq, kuna mankib, kuna katif. Katif ni lugha ya bega kote unavyosema yeye. Mankib ni humu. Atiq ni baina ya hapa na shingo, yani hapa ndo atiq, ndo atiq kwenye shoda, inaitwa shoda, hivi vinundu hivi baina ya bega na shingo hapa juu, hapa. Kiswahili ni bega tu, pote wewe ni bega, Kiswahili ni bega tu, ndo shida hiyo Kiswahili. Lakini Waarabu ni maneno matatu hayo, kuna atiq, kuna mankib, kuna katif.
Sababu hapa na hapa ni viungo viwili tofauti.
Umeelewa eh? Ehe, kwa hiyo kutofautisha wakati hii ni mankib, ni atiq. Kwa hiyo mtu asiswali akiwa hana kitu hapa kwenye bega lake hapa hapa, asiswali akiwa hana kitu sehemu hii ya juu ya bega. Walioenda kutizama kama kitu, hata kama ni kitu basit, wakaona kwamba inafaa kuswali na kaushi kwa sababu kitu kipo hapa, kitu kipo. Sasa hapa kipo, hasa zile kaushi pana ambazo zinafika mpaka huku zinafunika. Ngoja tumsikize shekhe anasemaje hapo. Wale nyinyi wavaa kaushi nyinyi. Mbona mmechekelea hapo? Tayib. Anasema dhalika bi an yaj'ala shay'an minhu ala atiqihi, ajalie kitu. Jamani, kwa uelewa wangu na ufahamu wangu, anayevaa lubega akapitisha hapa, inawezekana ikawa ni hafifu kama ile ya kaushi, si ndio? Akapitisha hapa tu pap pap, yani lazima ujalie kitu huku angalau kifunika haya mabega. Kwa mtu mwingine atakavaa nguo ya kawaida alafu akachukua kama kitambaa tu akakiweka hapa juu pap pap, ili tu. Au mtu kavaa kaushi kachukua kitambaa chake akakiweka hapa juu tu.
Kwa hiyo sio lazima pande zote mbili. Maana mahujaji upande mmoja wanakuwa uko wazi.
Ile ni special case. Special case ile. Special case ambao ngoja tu anasema Sheikh. Anasema sijui nimekwenda wapi. Anasema ai idha kana wasi'an, ikiwa ni nguo pana, kama dalla lahu alhadith alawwal wal murad an la yattazira fi wasatihi. Yani huwa anazungumza yule mtu ambaye ana nguo pana alafu ana uwezo wa kuifunika huku juu, asiswali akiwa hana kitu, kama nguo yake ni pana, kama hadithi iliyopita. Kama nguo yake ni pana basi afunge mpaka afunike mabega, lakini kama hana nguo pana ndo avae huku chini. Sio mtu nguo inamtosha kufunika mpaka juu alafu yeye amefunga hapa chini tu peke yake. Ndio maksudi ya hadithi nasema hivyo, ai idha kana wasi'an, ikiwa nguo pana, kama dalla lahu alhadith alawwal walmurad alla yattazira fi wasatihi wa yashudda tarafai thawb fi hiqwihi bal yatawashahu bihi ala atiqihi fayahsulu as-satru li'ali albadan, inapatikana kujistiri sehemu za juu za mwili. Wa hamala aljumhur hadha an-nahya ala at-tanzih, jumhuri anachuoni wamechukua ili katazo kama vile nini la katazo la kwa ubora, ni tanzihi maana yake ni kujisafisha au kujiepusha, ni katazo la mtu kutaka kujiepusha, yani ni bora kujiepusha manake. Kama hamalu al-amra fi qawli faltafa bihi ala an-nadb, kama amri ilikuja faltafa bihi kama ni sunnatu. Wa hamalahu Ahmad ala al-wujub, Imam Ahmad amechukua ni wajib. Wa annaha la tasihhu salatu man qadara ala dhalika fatarakahu. Imam Ahmad anasema haifai mtu mwenye uwezo wa kustiri mabega akaswali halakuwa hajaweka kitu. Kwa kauli ya jumhur, maana yake mtu hata kwenye kaushi anaswali, akivaa kaushi anaswali. Kwa kauli ya Ahmad havai, asiswali maadamu ana uwezo wa kujistiri, swala yake haisihi.
Wa fi riwayatin anhu tasihhu salatu wa ya'tham. Riwaya nyingine Imam Ahmad anasema swala ni sahihi na anapata dhambi. Yani jumhur na Imam Ahmad wote wanakubaliana kwamba swala ya mtu ni sahihi. Swala ya mtu anayevaa kaushi ni sahihi, haibatiliki swala. Kwa sababu gani? Bega sio aura, bega si katika maeneo ambayo yasipostiriwa swala haisihi, la. Kwa ni nini hukumu ya swala? Mtu akivaa ameswali amevaa kaushi, swala yake ni sahihi. Sio swala yake ni batil, la, swala yake ni sahihi. Wote wakubaliana hivyo. Ama Ahmad yeye ndo anaona kwamba ni sahihi, lakini anapata na madhambi. Ama jumhuri anasema ile sio, hapati dhambi kwa sababu ni amri, kwa maana katazo lile ni tanzihi, mtu kujiepusha na hilo, kama vile ubora, kujitakasa na hicho ambacho anakifanya. Asema fajalu ala riwaya al-ula min ash-sharait wa ala athaniya min al-wajibat. Wastadalla al-Khattabi liljumhur. Al-Imam al-Khattabi min ash-Shafi'iyya ametoa dalili kauli ya jumhur, sala ya Mtume sallam fi thawbin wahid, alisala akiwa amevaa nguo moja, kana ahadu tarafaihi ala ba'd nisaihi wa hiya naima. Mtume aliswali katika nguo moja tu, afu sehemu ya pili ya nguo ilikuwa kwa mkewe, alikuwa amelala. Labda mfano kama ni nguo ya chini na juu, labda mfano kama kikoi na ile shuka la juu, akaswali akiwa amevaa hiki cha chini tu, hiki cha juu alikuwa amemfunika mke wake siku moja. Akasema inafaa. Qala wa ma'lum anna at-taraf alladhi huwa la yalbasu min ath-thawb ghayru muttasi'in lian yattazira bihi wa yafdulu minhu ma kana li'atiqihi. Qultu وقد يجاب عنه بأن مراد أحمد مع القدرة على الالتحاف لا أنه لا تصح صلاته أو يأثم مطلقا كما صرح به قوله لا تصح صلاة من قدر على ذلك، ويحتمل أنه في تلك الحالة لا يقدر على غير ذلك الثوب بل صلاته فيه، والحال أن بعضه على النائم أكبر دليل على أنه لا يجد غيره. المهم ni makruh, ndio kauli ameweza kuzungumza makruh kuswali mtu akiwa hana hivi, lakini hata Imam Ahmad hakusudi kwamba swala ni batil, hasa kwa mtu ambaye anaweza kufunika bega lake. Tumeelewana? Kwa hiyo ikiwa tu katika baadhi ya maeneo hatuwezi kwenda hivyo, fallahu ahaqu yatazayyana lahu, hasa tuko katika maeneo ya pamoja kama haya, maeneo ya pamoja watu wavae kwa kujistiri. Tumalizie hadithi ya mwisho katika darasa ya leo, hadithi ya Ummi Salama radhiallahu anha annaha salat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza Mtume, atusalli almar'atu fi dir'in wa khimarin bighairi izarin, je, anaswali mwanamke katika dir'i? Dir'i ni kama baibui huku kwetu, si ndio? Ile baibui kuanzia hapa ndo dir'i, ni ile nguo ambayo inaanzia shingoni mpaka miguuni ndo dir'i. Je, anaswali mwanamke katika dir'i, baibui? Natumia lugha ya baibui kwa sababu ndio nguo nyingi zinazovaliwa, lakini inaweza kuwa ni gauni. Ingawa gauni Kiarabu ni fustan, ina jina lake, lakini dir'i asili yake kama unavyoona kwenye vita, dir'i ni ile nguo inayovaliwa kuanzia hapa kushuka chini, inamkinga mtu na silaha. Kwa alimuuliza, je, mwanamke anaweza akaswali akiwa amevaa gauni, baibui, dir'i, wa khimarin, na mtandio, bighairi izarin, pasi na izar. Izar tumesema nini? Ni nguo inofungwa kwanza kiunoni kushuka chini. Qala, mtu anasema idha kana dir'u sabighan, ikiwa lile baibui lake ni lenye kufinika, lenye kustiri, yughatti dhuhura qadamaiha, linafinika nyayo zake. Yani mwanamke hatoswali na izar, yani dir'i kwa mwanamke ni kama hii kanzu kwangu mimi, si ndio? Ndio ile baibui. Mwanamke hawezi akaswali ana nguo kama hii kanzu yangu hapa. Haswali hivi. Haswali hivi. Maana yake ikiwa gauni lake, baibui lake ni kama hii kanzu yangu, ndio atachukua kanga sasa, ndio hiyo izar. Izar ni kama kikoi. Atafunga ili istiri nini? Sehemu ya chini ya miguu. Lakini kama ana baibui refu linastiri moja kwa moja, hana haja ya kuvaa hiyo kanga. Ndio maana hadithi ya Ummu Salama katika majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhrajahu Abu Daud wa sahahu al-a'immatu wa saha al-a'immatu waqfahu, yani wanachuoni wamesahihisha kwamba hadithi hii ni nini? Ni mawquf kwa sahabi na sio marfuu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.